Kabla Disemba haijafika,
Malaika Mawendo, Jakababa, Raila Damu.
kimekwama.
Ninasikia wengi wakisema Ruto ni one term. Ingekuwa ni mimi ningesema hata 2027 hakungekuwa na election. Ruto aende mpaka 2032.
Niachie hapa.
Kwa sababu nikiangalia kwa undani, nani anaweza simama na Ruto amtoe mamlakani? Ni nani anaweza simama amtoe Ruto mamlakani? Na nikiweza kuwauliza hivi, mnasema Ruto ni mbaya. Je, ni nini mbaya? Kitu gani kikubwa Ruto amefanya yenye Uhuru hakufanya? Ni kitu gani kikubwa yenye Ruto amewafanyia saa hii yenye Moi hakufanya? Saa hii mnasema Ruto ni mbaya. Na nini Ruto amefanya yenye Moi hakufanya hii Kenya?
Sema kwa jina la Yesu.
Na Moi alifanya for 24 good years. Alafu mnataka kusema Ruto hata one term hamtaki amalize. Ingekuwa ni mimi, hata 2027 hakungekuwa na election, tuende mpaka 2032. Ruto akule kumi zake bila matatizo. Kwa maandamano, sisi kama Wajaluo siwezi support tuingie kwenye maandamano. Kama baba, mimi nilizaliwa nikiwa Raila anaitwa baba. Macho yangu yakapanuka, nikapata baba anaitwa baba. Kwa hivyo mimi ninasema hivi, kama baba Raila Amolo Odinga hajasema hii serikali ni mbaya, kwa sasa mimi siwezi toka niende maandamano.
Unaenda kwa
Wajaluo tumekufa ya kutosha. Chris Msando alienda. Tuko na Otieno Makajwang' Nyakwar Nyakwamba alienda. Tom Mboya alienda. Ni hesabu wangapi niache nani? Wajaluo tumekufa ya kutosha. Tukae ndani ya nyumba, tuachane na issue za maandamano. Tukaeni ndani. Tumekufa ya kutosha. Ndio maana hao watu wanasema hatuna numbers. Hatuna numbers kwa sababu tunatoka nje na tunauawa. Mbona tutoke tena tuuawe? Ninasema hivi, Mjaluo mwenye anapinga Raila Amolo Odinga, sio huyo, sio mjukuu wa Ramogi. Lakini Jaluo original mwenye hakuwa adopted, my friend, hauwezi pinga Raila unless you are adopted. Nikimalizia, nimesikia Kipchumba Murkomen, niko ndani ya serikali lakini siwezi unga kila kitu.
Anakaa
Murkomen, matamshi yako yalikuwa mabaya zaidi.
unakanga kile hauna
Hauwezi peana ruhusa ya mwananchi kuuawa.
kale kenye gari.
Tuko na haki. Hata ikiwa sisi Wajaluo hatutaki kwenda hiyo maandamano, na ili utuone kwa maandamano, ni kama hii generation ya Gen Z imeenda ikaguza State House, muende mguze Lake Victoria.
Hata landlord
My friend, hiyo tutachukua maandamano personal, tutatoka.
tafuta nyumba na
Hamwezi chochea serikali yenye tumeingizwa ndani na tuna watch. We must retaliate. Tuta retaliate. Endeni State House muone chenye itafanyika. Tutajiondoa. Hamwezi chochea serikali yenye tusha kuingia ndani. Wajaluo tumekaa nje sana. Wakikuyu wakituchekelea. Saa hii tuko ndani, wako nje.
anakanga kile.
Ndio maana wanapiga mdomo hapa usiku na mchana. Lakini Kipchumba Murkomen,
Ukiwa dada unakaa
hauwezi ukatuambia ati polisi akuwe na mamlaka ya kushoot mtu. Saa zingine maandamano inaendelea, lakini mtu ameenda kuripoti kesi. Sasa auawe kwa sababu amekosewa na ameenda kuripoti kesi. Sasa hayo ni maneno gani? Inamaanisha wewe mwenyewe unajaribu kutoa uchi wa serikali yako. Mind your language. Mind your words. Go back to the camera and withdraw.
katianga kijamaa
Go and withdraw. Thank you.
Usaje nipige tu nini dakika moja. Unajua.